Mheshimiwa, swali la nyongeza.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwenye jimbo la Ndanda tuna vituo kwenye kata ya Ndanda, kijiji cha Chiroro, Lukuledi, Ngalole, Chikundi pamoja na Namajani. Vituo hivi vimeshakamilika ujenzi wake zaidi ya miaka miwili sasa hivi, lakini hata hivyo havijafunguliwa na kuanza kutoa huduma kwa wananchi kwa sababu ya mapungufu madogo madogo. Nataka nimuulize Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba je, yuko tayari kutoa maelekezo kwa halmashauri yetu ya Masasi DC ili vituo hivi vikamilishwe na kuanza kutoa huduma kwa wananchi, kwani zile milioni 50 zilizoletwa na serikali hivi sasa majengo haya yameanza kuchakaa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la nyongeza Mheshimiwa Cecil Mwambe, mbunge wa jimbo la Ndanda kama ifuatavyo. Kwanza nianze kwa kuwapongeza wananchi wa jimbo la Ndanda kwa kujenga kwa kutumia nguvu zao, lakini serikali yaunga mkono kwa kuweka milioni 50 kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati hizi na vituo hivi, na vimekamilika vituo huduma. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii ya bunge lako tukufu kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kuwaelekeza wakurugenzi wote wa mamlaka za serikali za mitaa kuzingatia maelekezo ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba vituo vikikamilika vinabaki hatua ndogo ndogo za ukamilishaji vifaa tiba kwa ajili ya kuanza kutoa huduma, ni lazima watoe kipaumbele kuhakikisha vinakamilika mapema na vinaanza kuwahudumia wananchi. Hii ni kwa wakurugenzi wote nchi nzima, lakini mahususi nitoe maelekezo ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Masasi kuhakikisha vituo hivi ambavyo vimetajwa na Mheshimiwa mbunge wa Ndanda mapema iwezekanavyo ndani ya miezi mitatu tuhakikishe vituo vimekamilishwa na vinaanza kutoa huduma kwa wananchi. Asante.
Mheshimiwa.